Tulivyokuwa tumepata mapumziko mafupi, na ukizingatia katika msimu huu wa maombolezo, na tunaomboleza kwa sababu tumeondokewa na kipenzi chetu, kiongozi wetu, tulimzoea sana na bado tutaendelea kuwepo kuwa naye kiroho hatuko naye, kimwili hatuko naye, lakini kiroho tunakuwa tuko naye kwa sababu tunaona yale yote ambayo alikuwa ameyafanya. Kwa hiyo wasanii mbalimbali, tungo, tunzi, umeweza kusikia jinsi gani wanavyoweza kuweka mambo sawa, kwa sababu msanii anakuwa sio mweledi tu katika kuakisi mambo ambayo yametokea kwenye jamii, bali anafanikisha pia kwa yale ambayo michango mbalimbali, mawazo na nini anayaleta kwenye jamii kwamba kuna kitu fulani huyu amefanya, kuna hichi amefanya. Kwa hiyo wakina Bibi Sabah Salum Michacho hakuwa nyuma naye katika kumzungumzia mheshimiwa, lakini pia wasanii wa Bongo Flava, Zenji Flava na hata wengineo waliopata bahati ya kuandika, basi unapoingia studio wamefanya kazi nzuri sana za sanaa na tunapitia humu tunaona. Okay, asubuhi hii ya leo basi tuko na moja kati ya wawakilishi, yeye ni mwakilishi wa Mwanamasumbwi almashuhuri sana hapa kwetu Tanzania na hata nje ya Tanzania watu wanamfahamu, Bwana Mwakinyo tunamfahamu vizuri sana huyu Mwanamasumbwi, lakini tuko na mwakilishi wake kwa hapa Zanzibar, Bwana Omar Uledi Juma. Karibu sana Omar.
Asante sana.
Okay, wewe ni mwakilishi wa masumbwi na unasema masumbwi ni mchezo wa ngumi hizo za na mchezo huu una washabiki wengi sana.
Ndio, ndio, sawa sawa,
Kuna kipindi ulipoteza haiba, lakini sasa hivi naona umeanza kurudi kwenye haiba.
ndio, ndio,
Na juzi kabla ya kutokea kifo cha aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulikuwa kuna pambano moja kubwa sana ilikuwa nakuja, mchezo ule ulikuwa unakuja pale.
ndio, sawa sawa.
Na lakini kulingana na mipango na mambo jinsi yanavyokuwa, unajua binadamu tunapanga mengine na Mungu anapanga mengine.
Mungu ana mpango wake, sawa sawa,
Sasa mmeguswa kwa kiasi gani kifo cha aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ukizingatia nyinyi ni wana michezo na michango mikubwa sana, na hayati pia naye alikuwa anapenda michezo.
ndio, ndio, sawa sawa.
Okay, karibu.
Haya, asante sana ndugu yangu. Kiukweli msiba wa hayati John Pombe Magufuli umetugusa sana, kwa sababu hata ile siku anafariki Mama Samia Hassan Suluhu anatangaza, nilikuwa nikiongea na Hassan Mwakinyo kwa siku ule. Mwakinyo ilikuwa alipata huzuni sana kwa usiku ule, kiukweli hakupata usingizi, kwa sababu katika hii michezo ya ngumi katika kipindi hichi imetambulikana sana katika kipindi hiki cha awamu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Okay. Okay.
Kwa maana hiyo kila alikuwa anachokifanya Hassan Mwakinyo ilikuwa ni zawadi kwa Tanzania na ni zawadi kwa rais wetu John Pombe Magufuli. Kiukweli katika salamu zake nyingi za Hassan Mwakinyo, mojawapo ni kwamba kwanza anatoa pole nyingi sana kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Hassan Suluhu, Mama Samia Hassan Suluhu, na pia pole nyingi ilikuwa akizipeleka kwa rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi na pia kwa Mama Janeti, wote ambao wamefiwa na wameguswa na msiba huu.
Yeah.
Kwa hiyo moja katika sehemu zetu ambazo tunazokuwa tunasema tunaweza tukazienzi ni mheshimiwa kutupa fursa katika hali ya michezo ya ngumi.
Okay. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini unaweza binafsi ukamzungumziaje mheshimiwa katika harakati zake za ujenzi wa taifa letu hili la Tanzania na hata nasema Afrika kwa ujumla, mashirikiano yake? Na wewe mwenyewe binafsi nimeona umepost video ya watu ambao wako kule Afrika Magharibi wakiwa wanaadhimisha ama niseme wanaomboleza
Ndio. Ndio.
kifo cha aliyekuwa rais wetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Kiukweli msiba wa John Pombe Magufuli sio msiba wa Tanzania peke yake, ni msiba wa Afrika na dunia nzima.
Yeah. Yeah.
Ni rais ambaye alikuwa akiwatazama wanyonge katika hali ya chini. Wajua ni ngumu sana kwa mtu kuamua Kwamba sikubali kuuza uhuru wangu, sikubali kuupeleka uhuru wangu kwa watu wengine kwa maslahi ya nani?
Yeah.
Ya Watanzania. Kwa maana hiyo Magufuli alilenga kwamba siwezi kukubali nikautoa uhuru wangu ambao upo kwenye kisahani cha dhahabu nikaenda kuwakabidhi watu ambao hawana maslahi na nchi.
Mm.
Kwa hiyo ni pigo kwa Watanzania, ni pigo kwa Afrika. Kwa hiyo alichotuachia Mheshimiwa Magufuli kinapaswa watu wakiendeleze na wakisimamie.
Mm.
Ili kumwenzi ni lazima kwamba watu wayafanye yale ambayo yameacha. Kuna muda ulizungumza hapa kwamba wakati inaingia kwamba mheshimiwa ameshafariki, lakini kufa kwake haimaanishi kwamba ndo katuacha moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Kaondoka kimwili, lakini kiroho bado tupo naye.
Kiroho tuko naye.
Kwa hiyo tunaamini yale aliyotuachia na aliyemwacha rais wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan atayaendeleza kwa vile vile alivyoacha mheshimiwa.
Yeah. Suluhu Hassan. Okay. Kuna hii hali ya kwamba hata juzi ilizungumzwa kwenye masuala ya maombolezo kwenye kwamba mchango na kwenye swala zima la kwamba mwili wa binadamu, na hili tunalizungumzia kwenye swala zima la kwamba binadamu tunapotoka hapa, na mwenyewe alikuwa anasisitiza sana masuala ya kwamba kukaa tukamcha Mwenyezi Mungu baada ya kutegemea vitu vingine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukazungumza labda kwa namna gani?
Katika swala la uchamungu kiukweli Magufuli alipiga hatua.
Mhm.
Alipiga hatua kubwa kwa sababu uchamungu alivyofanya yeye Magufuli hakuchagua dini.
Okay.
Hakusema kwamba uchamungu huu unaotaka mimi lazima wawe Wakristo tu peke yao, la, bali alisema uchamungu kwa dini zote hapa katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm. Yeah.
Na ili ujue kama mheshimiwa alikuwa ni mcha Mungu na ni mtu mwenye nia safi na nchi yake, utapata kuona hata alipokuwa katika makanisa akisema, jamani, hapa sasa hivi kuna msikiti mdogo watakiwa tuujenge, wakajitolea wale.
Yeah.
Yeah. Sasa niwaambie watu ambao wenye dini kwamba mheshimiwa hakuleta hili swala kwamba la uchamungu kwa kubagua sehemu moja, na watu watambue kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, kumweka mja wake popote pale anapohitaji yeye.
Yeah. Kabisa. Naam.
Kwa hiyo alituletea Mheshimiwa Magufuli, alimchagua Mheshimiwa Magufuli ili kuja kuionyesha Tanzania na Afrika kwamba yatakiwa iwe ya namna gani kiuchumi na mbele zaidi ni kumweka Mwenyezi Mungu mbele.
Mbele.
Kwa hiyo tuseme ndugu zangu Waislamu, mimi ni Muislamu, lakini rais wangu nilikuwa na matumaini makubwa sana alipoingia katika hii nchi, alipoanza madaraka yake, kwa sababu hata mimi nilijihisi kwamba baada ya kuingia Mheshimiwa Magufuli tayari najihisi kama nina uhuru fulani hivi katika hii nchi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo naweza nikazungumza au nikapata heshima sehemu nyingine. Kwa hiyo kupitia hili la kumweka Mwenyezi Mungu mbele, tunasema Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema Mheshimiwa Magufuli.
Yeah. Mahala pema peponi. Kuna kipindi alizungumzia kwenye swala la michezo na alikuwa anawaambia kwamba unakumbuka zile pesa eh? Alikuwa anakabidhi kama pesa hivi kwamba nataka muende mkafanye kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Unakumbuka eh? Ilikuwa ni Taifa Stars kwamba mkafanye kitu kizuri, na kama mkienda kufanya kitu kizuri, basi hata kama ikitokea labda nini, basi bora hizi pesa wale hawa ambao wala wachezaji mpira ambao wametoa jasho lao, kwa sababu ilikuwa inaonekana kwamba kwenye bajeti za masuala ya michezo mara nyingi kama zinakuwa zinapelekwa kama pesa kwa ajili ya watu wakafanya vizuri, kuna timu fulani ambao watu wanafanya yani ile wale washughulikiaji wale, unaona wanafanya mambo yao.
Bado. Ya, ndio. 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 Ndio.
Sasa alikuwa alikemea sana hii na akataka kwamba watu wafanye vizuri katika eneo lile.
Ndio. Ndio.
Nia na madhumuni ni kwamba ushajihishaji kwamba eneo hili tunatakiwa tufanye vizuri zaidi.
Nimeshajiisha, ndio. Sawa sawa.
Unaweza ukazungumzia kwa second kadhaa.
Ile mimi mara nyingi unajua si mpenzi sana wa mpira.
Ngumi tu.
Mimi huwa mara nyingi ni mpenzi wa ngumi na kama unavyojua, lakini kwa swala kama hilo tunaweza tukazungumza tu kwa mheshimiwa, yote anayofanya ilikuwa ni kushajiisha watu kuwa na hari moja kuleta maendeleo katika nchi yao, kwa sababu hata hiyo kipindi anachotoa pongezi nani Ikulu, hata Hassan Mwakinyo kipindi kile naye alikuwepo, kwa sababu ilikuwa nadhani labda itakuwa ni kipindi hicho tunachozungumzia baada ya kutoka UK kupigana na Samuel Kington, ndio.
Eh. Mm. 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 Okay. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa aligusa sehemu nyingi tu, sio mpira tu peke yake. Nakumbuka wakati ule dada bidada nani ule ilikuwa ni msanii, ilikuwa ni mke wa nani wale wakati wa mguu
Okay.
yule binti yule
Yeah.
Na nafahamu.
Umeona yule
Si anafanya kazi za sanaa za kuigiza?
za kuigiza aliomba tu maombi kwa mheshimiwa Wastara, lakini baadaye mheshimiwa aliweza kumpatia kiasi cha shilingi milioni 15 wakati alihitaji milioni 13.
Wastara.
Kwa hiyo ni jinsi gani mheshimiwa alikuwa akiguswa na jambo moja moja la raia moja moja na raia wote kwa ujumla.
Okay. Yeah. Na kwa sasa katika upande wa labda masumbwi, ngumi hizi, mna mipango gani baada ya Ramadhani? Kwa sababu sasa hivi hakuna muda mrefu sana.
Ndio.
Tukitoka hapa kwenye masuala ya maombolezo, nafikiri kuna muda mchache tunaenda kwenye Ramadhani. Baada ya Ramadhani kutakuwa kuna mfungo mosi na kuendelea huko mbele.
Ndio.
Mmepanga kitu gani labda kwenye michezo hii ya ngumi?
Baada ya maombolezo bado kuna mambo ambayo yataendelea katika hali ya michezo.
Okay.
Kwa sababu sasa hivi taifa zima limesimama kwa sababu ya kifo cha jemedari wetu, shujaa wetu, kiongozi wetu mahiri John Pombe Magufuli. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea.
Na yani mmepanga kuna nini sasa ambacho kitakuwa kinafuata mbele? Ama plani zenu zinakuwa za muda mfupi, hazina haina, hamna mipango kazi ya muda mrefu?
Hapana, mipango kazi bado ipo kwa sababu Mwakinyo ni brand kubwa.
Yeah.
Kwa hiyo mipango bado ipo. Mwakinyo si kwamba labda ni mtu tu hivi sasa katika yale mabondia wa kawaida tu, hapana. Mwakinyo sasa hivi kwa katika sehemu nyingine kubwa zaidi, na kweli alikuwa na kiu sana kuja kutoa pole kwa Mheshimiwa Mwinyi hapa kipindi kile alipoletwa Magufuli, lakini kulitokea sababu tu mbili tatu zikamfanya asiweze kuja.
Yeah. Kwani yuko wapi sasa hivi? Yupo nje?
Mwakinyo sasa hivi yupo Tanga.
Yupo Tanga. Ah, okay.
Umeona
Ah, hakuwahi kufika wala Dar es Salaam wala okay.
Zanzibar hapa. Sehemu nyingine aliwahi kufika, lakini ni kwamba mtu anaweza kufika sehemu pengine msiba jinsi ulivyomgusa hujui mwenyewe kafika katika hali ya mazingira gani. Kwa hiyo hivyo
Okay. Na labda unawaambia nini sasa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa hivi, ukizingatia kwamba wewe ni mwanaharakati wa masumbwi, lakini leo umekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza machache tu ambayo kuhusiana na mchango wa aliyekuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unawaambia nini labda kwa kumalizia?
mimi kwa kumalizia niwaambie kwamba tuwe na moyo mmoja na imani moja kwa rais wetu wa sasa hivi Samia Hassan Suluhu, na katika kipindi hiki cha maombolezo ni kwamba muwe pole wa Tanzania wote kwa ujumla, na mumuombee kiongozi wetu, rais wetu alikuwa hayati John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu amweke katika sehemu salama kwa rehema zake, kwa sababu kila kitu ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Amin.
Kwa hiyo huwezi kujua Mwenyezi Mungu, lazima tuwe na huruma.
Yeah. Sana.
Umeona, ikiwa Mwenyezi Mungu anatuhurumia sisi, lazima na sisi tuwe na huruma kwake.
Okay.
Umeona, ndio.
Yeah. Mimi nimekushukuru sana kwa kuja Sheikh Omar bin Uleid bin Jumaa kwa kuja hapa.
Naam.
Yeye ni mwakilishi wa Mwakinyo ambaye mnafahamu fika Mwakinyo ni bondia mkubwa sana Tanzania, na juzi kati alimpiga mtu nakumbuka mpaka sijui ilikuwa vipi kabla miezi
Ile Pazi. Pazi au sio?
Ne, jamaa alipiga vibaya sana.
Mwakinyo ni bondia mzuri.
So yani mwambie apunguze spidi, yaani asipige kama vile eh?
Hapana, kwa sababu ile ni spidi aliyokuwa nao rais wetu Magufuli. Kwa maana hiyo sisi kwa tunaenda na kipindi jinsi kilivyo. Kwa maana hiyo kipindi kilikuwa cha Mheshimiwa Magufuli kina spidi, na hiyo Mwakinyo akasema spidi hii hii ya mheshimiwa lazima tuifuate spidi hii hii. Kwa hiyo anapokuja mtu kajitahidi raundi ya tatu ya nne, basi tabidi aachie. Tukiamua kucheza raundi zote ni kuonyesha Tanzania ladha katika spidi ya Mheshimiwa Magufuli.
Nikushukuru bwana. Asante mtazamaji, basi tunapata mapumziko mafupi. Mara baada ya hapo tutakuwa tuna wageni wengine ambao tunakuja hapa kwa ajili ya kuzungumza nao, lakini kwanza endelea kuwa nasi Ukarimu wa Mwambao, na katika msimu huu ukihitaji kwa ajili ya kutangaza, basi tangaza nasi Zanzibar Cable Television, ambapo ofisi zetu zinapatikana maeneo ya pale Kokoni na hata pale Mapembeani, na unaweza pia kufika katika Mnara wa Mapinduzi Square. Na ukitaka kushiriki nasi basi unaweza kupiga simu kwa kupitia 0714 75 45 94.